Waandishi wa habari, karibuni. Kwa majina anaitwa Jamila Yusuf, ni katibu wa CCM mkoa wa Dodoma. Napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha viongozi na wana CCM mkoa wa Dodoma katika uzinduzi wa mkakati wa kukomaza demokrasia mashinani, uzinduzi ambao utafanyika tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2019. Na katika uzinduzi huo tunategemea mgeni rasmi awe ni katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali. Ndugu waandishi wa habari, tunavyosema mkakati wa kukomaza demokrasia mashinani, neno demokrasia lina maana pana na linabeba maana nyingi katika jamii na katika siasa. Lakini katika muktadha huu ambao tunauzungumzia wa kukomaza demokrasia mashinani katika mkoa wetu wa Dodoma, tunamaanisha yafuatayo. Moja, kuimarisha misingi ya uongozi bora. Mbili, kuimarisha misingi ya uwajibikaji wa viongozi na wanachama. Tatu, kuongeza kiwango cha ushiriki wa wanachama katika shughuli za maendeleo, ulinzi na usalama katika maeneo yao. Nne, kulinda na kudumisha nidhamu ya wanachama inayozingatia taratibu, kanuni na katiba ya chama. Tano, kulinda uhai, uwezo na nguvu ya chama. Ndugu waandishi wa habari, umuhimu wa mkakati huu wa kukomaza demokrasia katika mkoa wetu wa Dodoma unalenga kufikia malengo na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 77 toleo la 2017. Katika kipengele kile cha katiba, kipengele cha 5 kinazungumzia malengo, ibara ya 5 ya katiba inazungumzia malengo na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kipengele kidogo cha kwanza kinazungumzia lengo na dhumuni kuu la Chama cha Mapinduzi ni kushinda katika chaguzi za serikali za mitaa na chaguzi kuu kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar ili kuunda na kushika dola, kwa maana ya kuunda na kushika serikali kuu na serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kwa upande wa pili. Na ndugu waandishi wa habari, kwa maelezo ambayo nimeyasema pale awali ya maana ya mkakati wa kukuza demokrasia katika mkoa wetu wa Dodoma, tunamaanisha nini? Tutaona kwamba katika mashina ndicho chombo au ndipo ambapo tunaona kielelezo cha uwepo wa uhai na nguvu za chama. Lakini pia katika mashina, shina ndiyo daraja la mawasiliano baina ya chama na wananchi. Na wananchi hawa ndio wanaotoa ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwa madarakani. Lakini pia shina linaonekana kama ni chombo cha kisiasa, chombo muhimu cha kisiasa cha kuunganisha wanachama pamoja na umma. Ili kufanikisha dhumuni la kwanza katika ibara ile ya 5 ya Chama cha Mapinduzi, mkakati huu wa kukomaza demokrasia mashinani utakuwa na madhumuni yafuatayo. Kwanza, shina lina uwezo wa kukiwezesha chama kuchukua hatua za haraka katika kushughulikia kero za wananchi katika eneo husika. Lakini pia shina linalo uwezo wa kukifanya chama kuendelea kukubalika na kuwa kimbilio la wananchi walio wengi. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Dodoma, mkakati huu wa kukomaza demokrasia mashinani tunao wajibu wa kukomaza hii demokrasia mashinani kisiasa, kimuundo na kiuchumi. Kwa mkakati huu wa kukomaza demokrasia mashinani katika mkoa wetu wa Dodoma, tunategemea kufikia malengo yafuatayo. Moja, kupata ushindi wa kishindo katika chaguzi zijazo za dola, kwa maana uchaguzi wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020.
Na katika hili tunataka Watanzania wasikie na tunataka dunia ijue kwamba Wanadodoma wameamua kuunga mkono serikali ya CCM ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mkakati huu utawezesha viongozi wetu kujenga mahusiano mazuri baina ya viongozi wa chama na serikali sambamba na viongozi wengine kama viongozi wa taasisi za kidini, wazee maarufu, wazee wa kimila na makundi mbalimbali katika maeneo yetu. Lakini pia tunategemea mkakati huu utuwezeshe viongozi na watendaji wa Chama cha Mapinduzi haswa wa ngazi ya mashina waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo, haswa katika kushughulikia kero na changamoto za wananchi katika majukumu yao. Lakini pia kupitia mkakati huu tunategemea utuwezeshe kuwezesha ofisi za mashina na matawi kujiimarisha kiuchumi ili waweze kutatua changamoto ambazo ziko katika maeneo yao. Lakini pia kupitia mkakati huu utatoa msukumo wa ujenzi na ukarabati wa ofisi za chama haswa za ngazi za mashina na ngazi za matawi. Lakini pia mkakati huu pia utatusaidia kuhakikisha kuwa maagizo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa ipasavyo na kwa wakati katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini pia mkakati huu utatusaidia kuimarisha ushirikishwaji wa wana CCM na wananchi katika shughuli mbalimbali za kichama na shughuli za kiserikali. Lakini pia mkakati huu tunategemea utuwezeshe kuyaeleza kwa wananchi mafanikio ya serikali ya awamu ya 5, serikali ya CCM ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama. Mfano wa mafanikio haya katika mkoa wetu wa Dodoma ambalo tunajivunia ni pamoja na uamuzi wa kuleta shughuli za kiserikali katika mkoa wetu wa Dodoma, wazo ambalo lilitolewa na mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere toka miaka ya 73, lakini tunaona katika uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ndani ya miaka miwili ya uongozi wake ameweza kutekeleza ndoto za mwasisi wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia mafanikio mengine ni pamoja na kupiga vita rushwa na ufisadi ambao ulikuwa umekithiri katika maeneo mbalimbali, pamoja na kuimarishwa kwa huduma na nidhamu ya kazi katika maeneo yetu. Kwa sisi kupitia mkakati huu tutawaeleza wana CCM na wananchi wa mkoa wa Dodoma serikali yao walioiamini na kuipa dhamana kwa kipindi cha miaka 5 imeshatekeleza yapi mpaka sasa hivi. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kusema kwamba katika uzinduzi ambao tunategemea ufanyike tarehe 23 mwezi huu wa 3 utakaozinduliwa na katibu mkuu wa chama Dr. Bashiru, tunategemea katika uzinduzi ule, kwa sababu lengo ni kukomaza demokrasia mashinani, tunategemea katika uzinduzi ule katibu wetu mkuu agawe vitendea kazi vya chama ambavyo vitawawezesha viongozi wetu wa chama kuanzia ngazi za mashina, matawi mpaka kata kutekeleza wajibu wao ipasavyo kama nilivyoeleza hapo awali. Na vitendea kazi atakavyogawa ni bendera za CCM, katiba ya CCM, kanuni za CCM pamoja na madaftari ya wanachama kwa ajili ya mabalozi wetu. Labda nijibu swali la mwandishi wa habari alilouliza kwamba ni kwa nini mkakati huu kwa sasa hivi na je, uzinduzi huu ni kwa ajili ya Dodoma peke yake au utaendelea nchi nzima. Nikianza na swali la ni kwa nini mkakati huu kwa wakati huu. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba mwaka 2017 chama chetu kilikuwa na uchaguzi mkuu wa ndani ya chama pamoja na jumuiya zake. Na katika uchaguzi huu mkuu uliofanyika mwaka 2017 ni uchaguzi ambao ulifanyika wakati chama kinapitia katika mageuzi makubwa ya kimfumo, kimuundo na kiuongozi. Kwa mageuzi haya yalibadilisha hata muundo wa mashina na matawi tofauti na vile ilivyokuwa awali. Kwa kipindi cha nyuma mashina yalikuwa yanahesabiwa kwa mujibu wa katiba, wakishakuwa watu watano Manake wanaweza wakaunda shina watu watano na kuendelea. Lakini pia mfumo uliopita ulikuwa unazungumzia nyumba 10. Kwa hiyo utaona kwamba huu mfumo uliopita unaposema watu watano, unaweza ukakuta hawa watu watano wanakuwa ni wa familia moja tu. Lakini kusema nyumba 10, ule utaratibu wa kuhesabu nyumba nao haukuwa umewekwa bayana kwa wanachama wetu na kwa viongozi wetu. Kwa hiyo hali hii ya nyuma sasa ilikuwa inasababisha vikao visifanyike kwa mujibu wa katiba, lakini pia hata zile kero na changamoto za wana CCM na wananchi kwenye maeneo yao zilikuwa hazifiki kutoka ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu. Kwa hiyo mfumo huu sasa, madhaifu ya mfumo huo uliokuwepo zamani wa muundo wa mashina ulipelekea chama kuja na muundo mpya wa mashina, ambapo kwa sasa hivi shina kwa upande wa vijijini litaanzishwa pale ambapo kuna wanachama kuanzia 30 mpaka 150, na kwa upande wa mijini wanachama wanatakiwa kuanzia 50 mpaka 150. Kwa hiyo utaona kwa muundo huu mpya ambao una idadi ya wanachama, una nguvu ya wanachama, ni muundo ambao unawezesha kero na changamoto ambazo ziko kwenye maeneo yao kutoka ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu na hatimaye kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo muundo huu pia utawezesha yale majukumu ya kikatiba ya shina kuweza kufanyika kama ambavyo chama kinakusudia. Mfano, ufanyikaji wa vikao vitafanyika kwa sababu wanachama sasa watakuwa na nguvu kwenye shina. Shina halitakuwa tena linahodhiwa na mtu mmoja. Na zamani ilikuwa rahisi pia viongozi hawa wa mashina kujiteua wenyewe, lakini kwa sasa hivi kwa muundo huu shina, nguvu ya mashina imerudishwa. Kwa hiyo kama imerudishwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2017, mwaka 2018 tulikuwa na kazi ya kuhakikisha changamoto ambazo zimejitokeza kwenye kuweka huu mfumo zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mfumo huu katika mkoa wetu wa Dodoma wa mashina umeshaeleweka na umeshakubalika. Kwa hiyo mwaka huu 2019 tunaposema ni kukomaza demokrasia kwenye mashina, ni hawa wana CCM walioko kwenye mashina kutambua wajibu wao, wanatakiwa kufanya nini.